Ruhusu wameenda nyumbani. Kwa hiyo hapa wengi waliopo ni wa hosteli na wachache wa day ambao wanaishi karibu na shule yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mkuu wa shule yetu, waheshimiwa walimu wa shule yetu hii, mashehe wote ambao nimeongozana nao, pamoja na viongozi wengine tuliokuwa pamoja katika msafara, na wanafunzi wapendwa nyote mliokaa na mliosimama, na wasalimieni kwa maamkizi mazuri yanayolingania upendo, yanayolingania amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza napenda kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kunipa nguvu mimi pamoja na mashehe wenzangu, lakini pia kunipa nguvu na fikra ya kuweza kuwatembelea wasomi na kuweza kuwatembelea watu wa elimu. Hili ni jambo kubwa kwa sababu naamini wilaya yetu ya Mkinga inao watu wengi wakubwa, huenda hata kuliko sisi, lakini sidhani kama wote wamepata taufiki ya kuweza kuwatembeleeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani pamoja na mkuu wa shule, namshukuru Mungu kwa kweli kuweza kutupa uone huu na taufiki hii ya kuweza kuwatembeleeni na kuwa na nyinyi.
Alhamdulillah.
Malengo makubwa niseme katika msafara huu ni mambo mawili matatu ya haraka haraka. Kwanza, jambo la kwanza napenda kuwaelezeni mimi mwenyewe na wenzangu mnaowaona ni wadau wa elimu, ni wakereketwa wa elimu. Na ukereketwa huu sio hivi hivi. Ukereketwa huu ni kwa sababu ya maandiko matakatifu tunayoyasoma. Ukereketwa huu ni kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunayosoma kwenye vitabu vya hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana mkubwa huyu ana maneno yanasema hivi: yoyote mwenye kutaka dunia lazima awe na elimu. Yoyote mwenye kutaka akhera lazima awe na elimu. Kwa hivyo ni maneno makubwa mno. Kwa hivyo yoyote ambaye anataka dunia hawezi kuipata dunia kama ana education, kama hana knowledge. Kama huna elimu huwezi kupata dunia. Lakini na huko kwa Mungu vile vile hauwezi kwenda mahala pazuri kama huna elimu. Kwa hivyo moja ya mambo yaliyotufanya tuwe wadau wa elimu na tuwapende watu wa elimu na tuvutike kuja kuwatembelea, kuwa kuwaoneni, ni kwa sababu ya kwamba tunaamini changamoto nyingi zilizokuwepo wilaya ya Mkinga, lakini na mustakbali wenu, future yenu iko katika elimu. Man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhira fa alayhi bililm. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, sisi ni wadau wa elimu. Lakini jambo la pili, sisi tunatambua kwamba katika shule ambazo hazina miaka mingi, shule mpya ni shule ya Mkinga. Niseme hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kila kitu cha kuwatengenezeeni mazingira ya kusoma mahala pazuri na mahala salama, ambapo itakuwa ndiyo chachu ya maendeleo yenu ya kielimu. Kwa hivyo niseme tumekuja tushirikiane changamoto sisi na mkuu wa shule, sisi na mheshimiwa diwani, sisi kama watu wa Mkinga, tushirikiane na wao kwenye hizi changamoto ambazo tunaamini zipo na tumeziona namna gani tunaweza kuzitatua. Hili ni jambo la pili.
Lakini jambo la tatu ni kuwapa nguvu walimu. Naamini walimu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Huku ni kijijini, pamoja na kwamba kuna umeme, pamoja na kwamba maji yapo huko mjini, ndio katika eneo lenu, lakini bado ni kijijini, tofauti na sababu tuko Dar es Salaam. Kwa hivyo tumekuja pia walimu, tuwapeni nguvu mkuu, tuwapeni nguvu, tuwathibitisheni. Lakini la mwisho ni kuombeeni Mungu. Sisi tunaamini kwamba jambo la elimu ni jambo gumu, si jambo jepesi. Mmehama kutoka sehemu tofauti. Mkuu amenieleza hapa, wako watu mkoa ya mbali wamekuja kusoma hapa. Tendo la kutoka mkoa mbali sio tendo jepesi, ni tendo gumu, tendo zito. Kwa hiyo tumekuja vile vile kuombeeni Mungu, mzidi msome vizuri, muendelee na mpige hatua. Hayo ndiyo makubwa zaidi. Sasa katika kuyatafsiri yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nilikuwa napenda niseme maneno yafuatayo. Mtume anaposema anayetaka dunia lazima awe na elimu, maana yake ni nini? Anakusudia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nadhania katika masomo mnayosoma huku au ni primary, mmesoma haki za raia, si ndio eh? Yaani kuelewa haki zako. Kuna haki za kimsingi za kuzitambua kama Mtanzania, kama mwanadamu. Huu uelewa, huu utambuzi hauwezi kuwa nao kama huna elimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, umaskini tuliokuwa nao. Mwalimu mkuu alikuwa amenieleza kwamba hata viti pia tuna upungufu wa viti katika shule yetu, na haya mapungufu mengi mnayoona ni hali mbaya ya kiuchumi. Mimi ninaamini wilaya ya Mkinga na wakazi wa Mkinga wangekuwa na hali nzuri ya uchumi, tusingekuwa katika mahali kama hapa. Tungekuwa leo hapa tuna air condition, tuna viyoyozi ambavyo vinatupepea. Lakini kwa sababu ya ufakiri, wai ziko shule zina mazingira mazuri ya kuvutia. Kwa nini? Kwa sababu watu wao, wenyeji wao, maisha yao ni mazuri. Kwa hivyo naamini moja ya kutatua changamoto ya umaskini, changamoto ya ufakiri katika wilaya yetu ni elimu. Natarajia ya kwamba nyinyi mtakaotoka hapa, nyinyi mtakaomaliza masomo hapa na mkarudi Mkinga, sidhani kama itakuwa ni Mkinga ya mwaka 2021. La, itakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mtakuwa ni watu wenye education, kwa sababu mtakuwa ni watu wenye elimu, mnaotambua mnafanya nini. Lakini jambo jingine, maana ya Mtume anayetaka dunia lazima asome ni maendeleo. Maendeleo hayawezi kuja pasi na elimu. Hatuwezi tukaendelea, hatuwezi tukapiga hatua pasi na elimu. Tunatarajia lazima tuwe na madaktari ndani ya taifa letu na ndani ya mkoa wetu na ndani ya wilaya yetu ya Mkinga. Madaktari hao watatengenezwa mashambani, wanatengenezwa hapa kwenye madawati. Hapa ndio panamtengeneza daktari. Tunatarajia watokee mabinti, majina yao ni akina Mwanshamba, Akina Mwanshamba. Kwani haiwezekani binti jina lake ni Mwanshamba akawa ni rubani wa ndege?
Inawezekana.
Linawezekana. Hasa rubani anatengenezwa wapi? Anatengenezwa ni hao walimu mnaowaona hawa. Hawa ndio wanamtengeneza rubani. Hakuna rubani ambaye hakupita hapa. Lakini hivyo hivyo kuna vyeo vikubwa, maendeleo makubwa ndani ya nchi. Maendeleo haya ya kuipeleka nchi mbele yanawahitajieni nyinyi, mainjinia mnaowasikia. Mimi natarajia, kwa nini isitokee siku moja daraja la Mwalimu Nyerere pale Kigamboni linatengenezwa ni watu wanafunzi waliosoma Mkinga leo? Ni jambo linawezekana tu. Mainjinia wametokea Mkinga leo, linawezekana. Kwa hivyo hayo yote yataletwa na nini? Yataletwa ni elimu, yataletwa ni kuvumilia kwenu, yataletwa Ni kukaa kwenye hivi viti ambavyo mnaona mnapata tabu, lakini ni muda mfupi mnaweza mkafanya mambo makubwa. Lakini jingine la mwisho ni uongozi. Hawa marais mnaowaona, hawa mawaziri mnaowaona, hawa wabunge mnaowaona, mwisho wa yote wamepita humu, wamepita darasani, wamesoma. Kwa hivyo nyinyi mliokaa hapa hamjui, lakini hapa hapa ndio watatokea mawaziri wa afya, hapa hapa atatokea Mama Umi mwalimu, hapa hapa katika grupu hili hili, hapa hapa ndio atatokea Majaliwa, hapa hapa ndio atatokea wote Samia Salum atatokea hapa hapa.
Samia.
Na hilo ni jambo linawezekana kwa sababu wao walipita kama mlivyopita nyinyi. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu, wanangu, wadogo zangu, ndugu zangu, siri kubwa ya elimu, naomba hili mlikamate vizuri. Siri kubwa ya elimu ni maadili mema. Ni maadili mema. Maadili mema ndiyo siri ya mafanikio ya elimu. Utii, usikivu ukikosekana kwa walimu wenu, kwa wakuu wenu, mjue hamuwezi kuendelea mbele. Hata uwe na akili ya aina gani, hata uwe muelewa wa aina gani, lakini kama huna utii, kama huna maadili mema, huna adabu nzuri, si mkweli, si muaminifu, muongo, mtu wa fujo, naamini walimu watakufukuza shule. Pamoja na kwamba una akili nzuri, unaelewa vizuri, lakini kwa sababu ya maadili mabaya, walimu na mkuu hatovumilia. Kwa hivyo siri ya mafanikio ni maadili mema. Leo nyinyi ni wasomi, mnafuatilia habari. Serikali na nchi inapata tabu kwenye kuandaa seminar elekezi. Kwa nini seminar elekezi? Seminar elekezi za kuwatengeneza wasomi wawe na maadili mazuri ya kazi. Innamal umamul akhlaq ma baqiyat. Maneno mazuri haya Kiarabu. Mkitaka mbakie, mkitaka mfanikiwe, mkitaka msonge mbele, basi ni lazima elimu. Kwa hivyo nataka nisiwachoshe kwa kweli. Kubwa zaidi tumekuja kuwapeni nguvu kama nilivyosema, tumekuja kuamsha hari zenu, mjione ya kwamba Mkinga leo walimu pamoja na wanafunzi hamko peke yenu, mnao ndugu zenu waliotoka Mkinga leo, wako Dar es Salaam, wana nafasi kubwa kubwa na wala sio nafasi ndogo. Lakini mwisho vile vile napenda niwaeleze na nitazungumza kwa ndani baadaye na mkuu, changamoto ambazo tumeelezwa kwa kweli tutazibeba kwa mikono miwili.
Alhamdulillah.
Na kwa kuwa sisi tunasoma katika maandiko matakatifu, tunasoma kwamba waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, maji ni uhai. Tunasoma katika Qur'ani, maji ni uhai. Na waahidini na namwahidi mkuu kwamba changamoto ya kwanza ninayoibeba ambayo sintolala asubuhi na mchana, hii nitaibeba kwa hari kubwa sana, kuhakikisha Mungu akitupa nguvu isifike mwezi wa Ramadhani tatizo la maji liwe limetatuliwa katika shule hii ya Mkinga leo. Changamoto nyingine tutazisoma polepole, tutaziangalia vizuri, na kubwa yote hayo ni kwa sababu tunapenda elimu na tunataka kesho kutwa tusikie kwamba shule hii ndio imemtoa Mama Samia na ndio imemtoa Waziri Mkuu, lakini na mkuu wa nchi pia ametokea hapa Mkinga leo, na ni jambo linawezekana. Mwisho, naomba tunyanyue mikono ni muombe Mungu kabla sijakaa hapo hapo tulipokaa tu tunyanyue mikono na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu ambazo Mungu anazo, Kwa uwezo aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu tunakuomba na tunakulilia kwako. Tuna changamoto nyingi ambazo zipo katika shule yetu, na Mungu, malengo yetu ni elimu na maendeleo ya nchi hii na maendeleo ya sehemu yetu na wilaya yetu. Mungu tunakuomba utufungulie kila mahali ambapo umefungwa. Mungu tunakuomba utufungulie milango ya riziki. Mungu tunakuomba uwalete watu shule hii, wadau ambao changamoto zote hizi wataweza kuzitatua.
Amin.
Lakini Mungu vile vile walimu wetu, wakuu wetu, uwape afya njema na uwape uzima, uwaondolee aina zote za maradhi.
Amin.
Na sisi wanafunzi wote tuliokuwepo, Mungu tunakuomba utufungulie vichwa vyetu, tuwe na uelewa mzuri, na shule yetu iwe ni shule ya kwanza inayoshika hatua ya mbele.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana. Mwalimu, asante.
Ndugu walimu wenzangu na ndugu wanafunzi, muamini kabisa kwamba ndugu zetu ambao wako mbali na sisi, pamoja na kwamba hatuwaoni, lakini wanatufikiri. Ina maana kwamba Sheikh Jalala ametufikiri muda mrefu, ndio sababu leo Mwenyezi Mungu amemwezesha kuwa pamoja na sisi. Niseme kwamba Sheikh Jalala, kwa yale uliyoyasema tunakushukuru sana. Ofisini tulimweleza habari ya shida ya maji, tumemweleza habari ya shida ya viti na meza, tumemweleza habari ya shida ya bweni letu halijaisha, tumemweleza habari ya bwalo halijakamilika, lakini kwa jinsi ambavyo maji ni muhimu, ametupa ahadi kubwa. Ametupa ahadi kubwa ya maji kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaingia basi shule itakuwa na maji. Kwa kweli tulipiga makofi, lakini naomba tupige mengine ya kumshukuru. Basi asante, asante, asante kwa kuungana na yeye. Tumemwambia matatizo mengi, lakini hilo ameliona ni kubwa zaidi. Niseme kwamba Sheikh Jalala, sisi tulikuwa tumeandaa barua ya kukuomba msaada. Tunazo shida nyingi kama tulivyozitamka, lakini tulikuwa tumeandaa barua kwa ajili ya maji na viti, ndiyo iliyokuwa kipaumbele chetu, kwamba shida zote haziwezi zikaisha kwa mara moja. Tunaamini kama ulivyochagua moja ya maji, basi na mwingine atachagua nyingine, na mwingine atachagua nyingine, inawezekana nawe ukachagua nyingine. Kwa heshima hii kubwa, naomba ni kukabidhi barua yetu ya maombi kuhusiana na maji ambayo nawe pia uliona ni jambo muhimu. Mheshimiwa Diwani, naomba unisaidie kuikabidhi barua hii. Karibu. Asante sana kwa kuipokea. Basi nirudishe nafasi hii kwa Mheshimiwa Diwani wetu ili atufungie kikao chetu. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Sheikh Jalala pamoja na msafara wako, sihitaji niongeze chumvi nyingi kwa sababu meseji yako imekuwa ni kubwa, hazima yako ni kubwa na malengo yako ni makubwa. Pia Sheikh Jalala umeakisi yale mawazo ya kwamba ukitaka uishi vizuri duniani soma, na pia ukitaka ukaende ukapokelewe na uwe na mwisho mwema usome. Na akatoa mifano mbalimbali kwamba inawezekana nafasi ya Samia ikaja ikapokelewa hapa, aidha hata Mheshimiwa Magu akatoka hapa hapa. Lakini yeye mwenyewe pia ameakisi yale maneno kwamba alisoma chini hapa Mkinga, lakini leo amekuja hapa kama kiongozi wa kitaifa. Ni wazi kabisa kwamba amekuja kuakisi yale mawazo ambayo alitoka nayo chini akamfikisha mbali, basi karudi nayo nyumbani kuhamasisha wapwaze, wadogo zake, wanawe. Kwa hiyo basi, kwanza nirudi kwenye msisitizo kwa vijana wetu.
Kuanzia siku ya leo mtakapolala mfanyie kazi mawazo ambayo na message ambayo leo imeletwa na kiongozi mkuu, ili basi afurahike na yale ambayo atakuwa ameyatarajia mpaka yakamvuta akafika hapa. Ninaamini mkiwa mmepokea vizuri na kuwafanyia kazi tutafanikiwa. Sheikh Jalala, mimi sasa hivi pia kwa kukunga mkono nimekuwa mgomvi wa wanafunzi kuanzia msingi mpaka sekondari, hasa ninapoona kwenye ngoma ile ya viduku, kwa sababu naamini viduku ni changamoto kubwa sana inatupelekea sisi kwetu watu wa mwambao elimu ikashuka. Kwa hiyo ni kuahidi Sheikh Jalala, kazi hiyo itaendelea, na niwaambie wanafunzi wale ambao wanapenda viduku, nichukieni kuanzia leo. Wale ambao siopenda, naomba mniunge mkono ili tufike pale ambapo malengo tunakusudia.
Kwa majina naitwa Mwajabu Ali Kuzilo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo HGK. Ukweli tunayo furaha na tunawashukuru sana wageni wetu na tunawaombea kwa Mungu muweze kuyatenda mlioyaazimia, na kama wanafunzi na kama changamoto mlizoelezewa na ofisi yetu kuu tunazo na zinatupa vikwazo mbalimbali katika kuliendea swala letu zima la nini la elimu. Kwa hiyo tunazidi na tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwafikisha kuyatimiza malengo yetu, na Mwenyezi Mungu awazidishie nyoyo za imani kama hizi.
Mi sina maneno mengi ya kuongea, ila ni kutoa shukrani tu kwa shehe wetu mkubwa hapo ambaye amepokea shida zetu zote, kama hivyo alivyosema kuwa atatekeleza jambo la kutuletea maji sisi.
Ila napenda niongee machache na nitoe shukrani kwa watu wakubwa ambao wamekuja kututembelea siku kama ya leo. Kwanza tunawashukuru sana kwa sababu ni nafasi ya pekee ambayo tumeipata. Wapo ambao walikuwa wanatamani waipate nafasi kama hii lakini hawakuipata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini jambo jingine tunashukuru sana kwa maana matatizo ambayo yametukumba mmeyabeba kama ya kwenu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na kikubwa tunachoombea Mungu awatie nguvu, azidi kuwapa mioyo ya kuweza kutimiza ambayo mmetuahidi. Nashukuru sana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Muhammad Hamza Omar, ni mwalimu wa Mkingaleo Sekondari. Twatoa shukrani za dhati kwa moyo uliokunjufu kwako kutujalia hapa na kuvunja shughuli zako zote na kuja kututembelea. Tuseme asante kwa kuacha kazi zako, kutuangalia sisi kwa namna moja au nyingine, kutuangalia kwa sababu wewe mwenyewe pia ni mzao wa Mkingaleo Sekondari. Kwa pamoja, kwa upande wa walimu tunasema asante, asante tena asante sana. Mwenyezi Mungu atakubariki kwa leo mpaka siku ya Kiyama insha Allah. Shukran, asante.